Governance wameshakaa sawa, manake walishapeleka ile ripoti yao kule ya kifedha kwamba huyu kwa nini hajalipa, kwa nini hajalipa, hizi hela zitakiwa ili tuweze kuendelea.
Ndio.
Sasa na wewe unapokuwa umepokea zile, hamkai kwenye level secretariat tena, ni kwamba ukipokea unakwenda kwenye idara yako ya fedha,
Ndio.
unachukua ripoti idara ya fedha, unakaa nazo juu ya meza, alafu katibu mkuu peleka ile kwenye kamati ya utendaji, mshawishi kiongozi wako, kilisha kamati ya utendaji, kuna jambo hili hapa, 1 2 3, wana kamati ya fedha ikae ikubaliane, hawa watu wanatudai hiki hiki, kama ni kweli mnathibitisha zinalipwa lini, kwa sababu mtu afungwe na deni, mnakubaliana mnalipana lini. Lakini tulipo sasa hivi ni vurugu, ni vurugu, mimi naita ni mgogoro, na unahitaji, kwa bahati mbaya sana Tanzania hatuna chombo arbitral of sports, hatuna ambacho ndio chombo kinatakiwa mwanachama na anakuwa anagombana chama chake, anakwenda kwenye level nyingine ambayo ile chombo ndio kinachokaa kusikiliza hilo jambo. Kwa hapo tulipo sasa hivi, ukiwasikia hawa wanakuambia tuna imani na fulani na fulani, kwa yule fulani wakaweza kukaa naye meza moja akazungumza tena, inatakiwa kwenda kwenye arbitral board. Arbitral board Tanzania hatuna, anakwenda wapi? Ndio maana nasema kwamba huu mchakato, hii kinachoendelea, mgogoro ukiuangalia kwenye big picture utatupeleka sehemu nzuri sana kama tutaacha ushabiki na tutoke vizuri. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi ni hali ambayo si nzuri, kwa sababu inasikitisha kuona kwamba mtu anacheza mechi, mashindano, anamaliza, alafu bado hajapata pesa zake za udhamini. Kinachosikitisha ni kwamba nimekuwa nisema nimenukuliwa, maanake kuna barua inatembea kwenye mtandao na signature yangu na nimetumiwa, nimeiona. Ni jambo ambalo ni true, limefanyika, lakini umelikuta lipo. Sasa nasema what is this? Mtu anashiriki mashindano ameshinda, alafu hela hakuna. Ilikuwaje mtu akwambia tutawalipa? No, we have this issue, embu lipeni through that. Lakini mnaanza shindano la mwaka jana kama ile iliyokuwepo CRDB Cup, wamekuja katikati ya mashindano, yani so wameanza shindano, wamekuja kati ya mashindano, alafu mkihoji ya watu wanakujaje, wanafanya nini, hampewi majibu. Mnashinda mashindano, mmechukua kikombe, mnapewa medali, mnapewa kikombe, pesa ziko wapi? Hamjui. Hata pesa yenyewe mnazodai hamjui mdai namna gani, maana hamjui ni kiasi gani. Sasa hii yote hiyo
Sasa hapo timu inashiriki vipi? Inashiriki timu inashiriki bila kujua na yenyewe wanashindania nini? Sana.
yani nakwambia kwanza, huyo mdhamini mwenyewe aliletwa kwa katikati ya mashindano, na kisha tuliona tu mfika 16 hatua 16 bora, ndio mdhamini alipoingizwa. Tumeanza mashindano tulikuwa tunajua mdhamini ni Azam Sport Confederation Cup. Katikati anakuja mdhamini CRDB. Mnakwenda mpaka mwisho, mnauliza huyo mdhamini analeta nini, tunapata nini? Haujibiwi. Na barua zipo zinaandikwa. Kumbuka kwamba at the center of that, kwa sababu mkurugenzi wa mashindano lazima uulizwe, unakwenda kwenye bodi unaulizwa hii ya mashindano yako namna gani, hebu waandikie na watu wapeni hizo taarifa. Mnarudisha kwenye bodi kwamba tuna majibu. Sasa unafika fainali Zanzibar, unashinda, unashangilia, unapata medali, unapata kikombe, unarudi ofisini, mtu wa council anakuuliza, hey brother, pesa ya prize money iko wapi hapo? Unawaandikia watu hawakujibu, hiyo prize money ni kiasi gani? Sasa nishtuka juzi nikasema afadhali hata jana nilimsikia CEO anazungumza, anasema ushaambiwa ni kiasi gani. Maana hakuna official documentation kusema kwamba ukishinda CRDB Cup utapata kiasi gani as prize money. Hiyo official communication haikuwepo.
Lakini TFF walikuwa na, kama we umekiri pia tunakubaliana hawa wadhamini wengine walikuja katikati.
Sasa kama walipewa mpaka leo ipo
Maanake TFF walikuwa wanaendelea na ule udhamini wa mwanzo wa Azam ambao kila timu ilikuwa inafahamu prize money yake ni milioni 50 na
50 ya sita. Sasa anapokuja katikati, maana umemchukua kwa, yani kwa nini Azam aliondoka, kwa nini aliingia? Sisi wadau tunacheza tunafanya mashindano, kwa nini tuambie?
Na kwa nini iitwe CRDB?
Yani ameingiaje CRDB? Ameingiaje CRDB? Azam katoka ingia CRDB. Ni question ambayo unatakiwa uitishe good. Mimi hapo nakwambia kinachosumbua ni ile good governance. Ndio maana nakwambia kwamba wakati klabu ya Yanga anaongea, msemaji akiongea anakwambia analifaa kamati ya utendaji Unakwenda kwenye shirikisho, wanaongea ni secretariat. Sasa tayari good governance yako inakataa, level ya communication yako hamwezi kuwa sawa. Ni kwamba tunapoongea hapo, wenzetu hata huko dunia ya kwanza walitoka huku, walikuwa na vurugu hizi, walitoka. Sasa hivi hizi pillars wenzetu wamesimamia vizuri kabisa, na sasa hivi wanazungumzia financial fair play tayari, manake hizi nguzo tano wao wameshazisimamia, ziko clear. Sisi hapa bado tunasuasua, hatuonyeshi utashi wa kusimamia hizi nguzo tano, na ndipo mpira ulipo. Unapoenda kufanya hivyo, bahati mbaya sana Tanzania ni nchi ya matukio, inasikitisha, nasema hii kwa uchungu sana, ni kwamba tuna kitu ambacho kimetudisturb hapo katikati, ni dabi haijachezwa, lakini naona wiki hii tumehamisha goal post. We are not talking about derby, tunaongelea swala la madeni. Ina maana when are we going back to derby? Hiyo derby inachezeka kwa sababu hapa watu wanawekeza fedha zao. Mpira umebadilika, sio mpira tena wa kushangiliana, mpira ni fedha. Tuna sponsor. Je, hii saga inakwenda, tunamuona huyu CRDB ataendelea kuwepo au na yeye ataondoka? CRDB akiondoka anakuja nani? Hawa wadhamini, hawa ni partners ambao wanasimamia hivi vilabu wanaweza kuendelea kukaa kwenye hivi vilabu tena kwenye kioski kama hii? Huu mpira unakwenda wapi? Sasa ni swala ambalo ilitakiwa tusoti issue ya dabi, na haya mengine yanafunguka taratibu, lakini yakiendelea kufunguka na tunayataka wenyewe, lakini tumewekea sasa nguvu zote, tumekwenda kwenye madeni. Swala dabi limeendekea, halizungumziki tena, tuzungumzi, na inakuwa ni issue nyingine ambayo sijui tutamka lingine, kesho tutamka na lingine tena tuzungumze, lakini the bottom line hayo ni kwamba hatuna good governance. Hiyo mimi ndio kwa ufupi tu.
Tumalize. Okay, hatuna good governance. Hebu tumalize kama kuna changamoto labda ya mawasiliano, klabu zinashiriki kwenye ligi msimu wa kwanza, wanakwenda kwenye msimu mwingine, na room ya vilabu ambao ndio wanashiriki kwenye mashindano yenyewe ya TFF, room ya vilabu kusimamia haya ambayo baadaye wanakuja kuyasema nje wakati walikuwepo na wanashiriki hayo mashindano, nafasi ya vilabu ikoje kwenye good governance?
Kwenye good governance hapa ilikuwa very simple, yani shindano lolote lile ni kwamba unapokuwa unataka kuanza shindano, unataka kuanza, unajua partners wako ni kina nani, unawaita, mnakaa chini, mnazungumza. Siku hizi hatuhitaji kukutana uso kwa uso, means communication ni nyingi sana. Ni kwamba make a video conference, mtakuwa kwenye webcam, mtazungumza kila mtu alipo, wala mhitaji kuitana center moja mkakaa mkazungumza. Moderator yupo, chairman atakuwepo, na watu wote mna join kwenye hiyo mkutano na mnazungumza, mnapeana taarifa. Shindano linaanza hapa kwa level hii na itakuwa hivi, tuta level hii, haki zako ni kila kwenye partner, kwenye hizo nani partnership good governance ni kwamba kuna haki na kuna wajibu. Nyie mnasema kuna right and responsibility. Kwa hiyo right za sponsor ni zipi, responsibility ya wewe ni zipi, na right zako ni zipi, na responsibility ya sponsor ni zipi. Lazima kila mtu ni two ways, ni kila kwenye haki kuna wajibu. Haki yangu ni ipi na wajibu wangu ni nini? Kwa hiyo hivi vitu lazima vieleweke toka mwanzoni kabla mjaanza. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba haya mashindano yanakwenda kwa sababu watu wanakiangalia ni ile atmosphere kule mwisho, nitapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, let me go in and fight. Sawa, you get it there, lakini mwisho wa siku wewe unapata nini? Hili swala limekuwa ni tatizo, halizungumzwi, ambalo ni very simple tu. Ule mkataba watu hauhitaji wote, zungumza haki na wajibu, right obligations ziweko pale, ili mimi kesho nisije nika let's say EFM yenye Crown, mnakubali kwamba mmechukua bonanza yenu mmeweka pale juu, mmesponsor, alafu mimi nakuja kwenye ile bonanza nimevaa t-shirt ya Wasafi.